Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Kuna watu wametangaza, nimeona kama jana mtu katangaza gari, lakini bei anayoweka si sahihi na gari aliyoweka ule mwaka si sahihi, kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi Cadillac ambao unaijua East Africa nzima anayo ndugu yetu anaitwa nani? Yuko Mwanza. Cadillac bana, Cadillac ya mwaka wa juu kabisa ipo Mwanza, wilaya ya Magu. Yaani wilaya ya Magu, Cadillac ipo pale ya mwaka wa juu kabisa. Anayo ndugu yetu anaitwa nani bana? Nani? Nimtaja hapa. Si. Basi bana, nikimkumbuka taambia ni msukuma mwenzetu aliwahi kuishi Dar es Salaam, sasa hivi yuko Mwanza, anaishi Magu. Ukifuatilia utaambiwa hiyo Cadillac iko pale muda mrefu sana. Lakini kuna msanii mwingine naye amenunua Cadillac pia nimesikia, lakini mimi nataka tu sasa nimshauri kitu. Kwanza nampa hongera. Nampa hongera kwa kununua Cadillac kwa sababu Cadillac ni gari ambayo nzuri, lakini sio gari ya ndoto yake. Yeye alituambia analeta Rolls Royce. Sasa kama Cadillac hiyo imefika 740, unashindwa vipi kuongezea kuchukua Rolls Royce ambayo amenunua Davido juzi ambayo ni B1.1? Au basi nunua ya mwaka wa nyuma basi ambayo ni ya hata tuseme 2015, utaipata kwa hiyo bei. Kwa nini hujatembea na ndoto zako? Na ulisema Cadillac ipo inakuja. Alituambia kwamba Rolls Royce ipo njiani inakuja. Kwa nini Rolls Royce haijafika? Anatuonyesha gari nyingine. Ina kwamba pesa za kununua Rolls Royce hana, ameenda kuonyesha Cadillac. Cadillac zipo nyingi tu. Hata mimi nishawahi kuendesha Cadillac, labda niwaambie. Mwaka 2000 kwa 2009 nilikuwa na Cadillac, lakini ni ya mwaka wa nyuma, ilikuwa ya 2005 na nilinunua milioni 30.
Kwa hiyo bei iliyowekwa pale sio bei halali ya ile gari.
Picha zinazotembea sio picha halisi za hiyo gari ambayo yeye anayosema ataileta hapo. Alafu kingine ni kwamba zile zinaenda na mwaka. Tofauti na mwaka, bei pia zinaendana na mwaka. Tofauti na mwaka pia kuna kitu ambacho mnatakiwa mkijue. Kama mimi ndoto yangu ni Rolls Royce, kama nimefikisha milioni 740, nashindwa vipi kuchukua Rolls Royce? Kuna kamchezo kanaendelea ambako sio kazuri.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.